Hivi kumbe nyie mnakaa ukulani na fulani hivi? Kwa nini mzee wetu bwana?
Kwa nini mzee wetu bwana?
Haiwezekani hiyo. Kwenye ukoo wetu sie haruhusiwi mtu yoyote kuninyoa zaidi ya mke wangu. Na yoyote yule atakayetaka kunyoa yafahamie nimfanye awe halali yangu. Je, nyie mpo tayari niwafanye halali yangu? Sa mbona mwanitolea macho hamjanielewa? Nawaambiaje? Siye watu wa Ngazija katikati ya kisiwa, mila na desturi za kabila letu, siruhusiwi kunyolewa na mtu yoyote yule mwingine zaidi ya mke wangu. La mtu ataka kunyoa awe halali yangu. Je, nyie mwataka kuwa halali yangu? We Kombo, unaulizwa huko, wataka kuwa halali yake?
Acha ujinga we Kitundu, hilo swali linakuhusu wewe. Wewe si ndio barbershop? Wewe si ndio unataka kumnyoa huyu bwana? Au umesahau tulivyojitambulisha toka mwanzo Kitundu? Nilimwambia kwamba sisi ni wasanii tunaimba, lakini we mwenzangu una vipaji viwili, unaimba lakini pia ni barbershop, unajua kunyoa, cutting master. Sasa hilo swali linakuhusu wewe, sio mimi.
Mbona unapenda kunisukumia mimi bro? Mchongo ni wa kwetu wote eh? Masharti tumepewa wote Kombo. Kwa nini unataka kunisukumia mimi? Kama huyu bwana anataka kuwa halali yake, halali. Kwani halali gani ajabu? Mchongo ni wa kwetu sote mjomba, usinisukumie mimi.
Barambushi, kumbe nye mabwana ni makulanina, mwataka kuniletea ukulanina hapa hapa live bila chenga, si ndio?
Kivipi
Kivipi mzee?
Sasa mwataka kukamilisha kitu gani kwangu? Mbona nawasikia mwazungumza sijui masharti ni ya kwetu sote, tumekuja kukamilisha. Mwaja kukamilisha nini kwangu nyie?
Umeona sasa unataka kuchomesha.
Nichomeshe nini mishikaki?
Nyuwe, hebu kweni direct, mnataka nini? Au mmetumwa kuja kunidhuru?
Hapana mzee, sisi sio watu wabaya kwako, ni vijana wema tu, tuna roho nzuri. Tulivyokuona hapa tukasema kwa sababu sisi ni vijana wenye vipaji, watafutaji, kwa nini tusiende kutoa sadaka pale? Tumblesi mzee wetu angalau kwa engo tu, kwa sababu huyu mwenzangu ana kipaji cha barbershop, tuje tukunyoe. Kwa hiyo nia yetu sisi ni kwamba tulikuwa tunahitaji utupe nafasi angalau tukunyoe tu baba yetu.
Sawa, mie sijakataa, lakini kama nilivyoeleza taratibu ya sie watu wa Ngazija tulotoka katikati ya kisiwa, mila na desturi, siruhusiwi kunyolewa na mtu yoyote ule mwingine zaidi ya mke wangu. La si mke wangu yoyote nitamfanya halali, basi nitaruhusu anyoe. Sasa kama nyie mwataka kuwa halali yangu, basi mtanyoa.
Kwani akisema halali yake anamaanisha nini Kombo?
Ukisema halali, Kitundu hicho kinalika. Kwa mfano Muislamu anavyosema kwamba nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo kwangu ni halali, kwamba anaweza kula nyama ya ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sasa huyu bwana anavyosema kwamba kama tunataka kumnyoa lazima tuwe halali yake, maana yake ni kwamba anataka kutula au?
Unaniuliza mimi tena Kombo? Mimi nimekuuliza wewe unipe jibu. Anamaanisha nini huyu bwana? Halali gani hiyo ya ajabu? Au tumwambie hatujamuelewa?
Mzee wetu, samahani kidogo kwa usumbufu, tulikuwa tunaomba utufafanulie kidogo, unavyosema halali yako unamaanisha nini?
Kama mke wangu tu, mke wangu mie ni halali yangu, muda wowote atakaotaka kuninyoa nitamruhusu. Sasa ndio maana nawaambia vijana, nyie si mwataka kunyoa?
Ndiyo mzee.
Ndiyo mzee.
Sasa kama mwataka kunyoa, muwe halali yangu.
Ah, mzee anazingua huyu.
Kwa hiyo tunafanyaje Kombo? Tukubali basi tuwe halali yake.
Acha ujinga we Kitundu, unadhani inawezekana? Sisi ni watoto wa kiume.
Sasa tunafanyaje? Na lazima tukamilishe masharti haya.
Peaceful means imeshindikana Kitundu. Hapa cha kufanya ni kufosi. Tunamteka huyu mzee, tunaenda kumnyoa kibabe kwenye jumba bovu la Omari Tumbo.
Mzee Zumbe, umekataa kunyolewa kwa amani, tuna force barbershop.
Ah, yani najuta kabisa kuingia ofisini kwa lile nyang'au. Ni bora nisingeingia kabisa. Mwanaume filauni mkubwa yule anataka kuniharibia ndoa. Mimi sijui sasa Bi Kachala kama ataziacha salama zile picha. Ninavyomjua mme wangu Sam, hata nielewa kwa kweli. Hii ndoa inaenda kuvunjika tu. Naogopa hata kurudi nyumbani sasa. Nitaenda kumweleza nini mme wangu? E Mungu wangu uliye mbinguni, wewe ndio uliyeumba mbingu na ardhi, na kuomba baba yangu unisaidie katika hili lipite salama, ndoa yangu ibaki imara, isivunjike. Yule mwanaume nampenda sana mimi mwenzako, nampenda, na ndo mwanaume ambaye niliapa awe wa mwanzo na mwisho, wa kufa na kuzikana. Nitunzie, nitunzie Mungu wangu ndoa yangu jamani. Na laiti kama ndoa yangu ikavunjika au ikapata dosari yoyote, Bi Kachala na huyu Batazali wataiona ya mwana.
Lakini Bi Kachala, kwa nini unapenda kulazimisha vitu? Haya ndo makubaliano yetu kweli? Na hizi ndo taarifa ambazo ulipanga kunipatia kuhusu mke wangu?
We Sam, hebu basi siku nyingine jifunze kusema asante kwa mtu ambaye aghalabu ameacha kufanya kazi zake na kuja kukufunua macho wewe kuona maovu ya mke wako. Unajua nimeacha kazi zangu ngapi wewe? Leo jioni ilikuwa ni ratiba ya kwenda kwenye vikoba na leo ndo nilikuwa napokea mchezo. Nimeacha kwenda kwenye vikoba, nimekufata wewe nije nikueleze habari za mke wako, lakini bado unanilaumu.
Mimi sikulaumu Bi Kachala, lakini kuna vitu umeviongeza ambavyo viko nje ya ratiba. Hatujakubaliana kuja kuingia gesti.
Mate, kwa hiyo mishemishe zote hizi ninazozifanya ulitaka kunilipa nini? Na kuuliza Samu, usinitolee macho. Mishemishe zote hizi ninazozifanya kukuonyesha maovu ya mke wako, ulitaka kunilipa nini?
Ah. Okay, potelea mbali, tufanye yameisha.
Yanaishaje? Hebu nisikilize Sam, mimi nakushauri achana na Mwantumu. Yule mwanamke hajatulia, yule mwanamke ni kipwipwi kupitiliza. Mimi japo unaniona nimezeeka, lakini kusema ukweli, mimi nikipata mwanaume handsome boy kama wewe natulia, natulia tuli kabisa. Tena wanaume wote nitawaona mafufukuele. Usitoe macho handsome boy, nipatie mimi moyo wako nikuonyeshe mapenzi motomoto.
Kwanza kabisa nitaka kujua jina lako, waitwa nani? Alafu pili uniambie ni kitu gani kimekuleta hapa. Namba tatu unijibu haraka haraka kwa sababu mimi mwenzako nachoka kusimama hapa, penyewe nishaanza kulegea.
Asante sana afande. Mimi naitwa Janeti, nimekuja kumuona mme wangu alifungwa hapa gerezani.
Ala, mumeo aitwa nani?
Anaitwa Fuvu. Sijui kama hapa gerezani atakuwa na jina lingine tofauti na hilo, lakini jina lake ni Fuvu.
Toba, fuvu hili hili ninalolijua mimi lenye boga la Halloween kichwani ndo lina mwanamke mzuri namna hii.
Ndiyo, mimi ni mke wake wa ndoa kabisa, wala si mchepuko.
Alo, kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Hamdala Kiuno. Hadi nshalegea. Ehe, wamletea nini?
Nimemletea sabuni, mafuta ya kupaka na nguo za ndani.
Toba, kweli lile burungutu la pendwa. Sasa kabla sijakuruhusu ukaonane naye, nitakuelekeza uingie chumba cha mkuu, umwambie kwamba umekuja kumuona nduguyo.
Sawa afande, hamna shida.
Nisikilize bwana Shemtoi, mimi sijawahi kukupinga hata siku moja from way back, lakini katika hili swala la kusema kwamba mkuu wa magereza anataka kurekodi video 400 na wanawake tofauti tofauti, hili swala haliwezekani, kwa sababu ukilinganisha na kazi aliyokuwa nayo ya ukuu wa magereza, huo muda hana.
Sawa, tufanye limeisha hilo mjomba, ngoja tusubiri matokeo.
Alo, nyie mafufu kwele. We bwana Fuvu, mmekutafuta sana we, gereza zima, kumbe uko huku. Mkeo haja kukutizama. Mke wangu nilimisi sana huyo mwanamke. Yuko wapi? Yupo ofisini kwa mkuu.
Ah, kunyangishi inachapwa hiyo.